Mheshimiwa DC kuja leo na ulinzi na usalama. Tumechoka kupigwa, tumechoka kunyanyasika. Sasa leo tuonyeshe mipaka yetu, tujue kama sungura wetu mdogo, sisi wananchi tutagawana hivyo hivyo, ili sasa tusiingie kwa TFS. Sasa leo tupate suluhu. Watu wa Mwenge oye!
Sasa tusikilizane ndugu zangu. Mheshimiwa mbunge amewatetea sana wananchi wake sana, hataki wananchi wapigwe, na sisi serikali pia hatusemi wananchi wapigwe.
Tumekata jumla ya hekta 22,372 na kuvirudisha kwa wananchi. Hivyo basi, leo tulichokuwa tunakifanya, tumepitisha kamati ya ulinzi na usalama tukishirikiana na mwenyekiti wa CCM wa wilaya akiambatana na katibu mwenezi wetu wa wilaya kwenye mipaka mipya. Baada ya kuipitisha kamati hii, zoezi linalofuata ni kuweka bikoni ambazo zitatenganisha maeneo ya hifadhi na maeneo ya vijiji. Katika zoezi hilo la uwekaji wa bikoni, tutashirikisha viongozi wote muhimu kwa kila kijiji ambacho kinapakana na eneo la hifadhi. Tunaamini baada ya kumalizika kwa zoezi hilo, migogoro iliyokuwa inaendelea kati ya hifadhi na serikali za vijiji itakwisha.
Mipaka tumeonyeshwa. Mipaka tumeonyeshwa, Mheshimiwa mbunge. Tulikuwa na mwenyekiti wa chama, tumeanzia toka kule Stalike, hayo maeneo yote ya msitu ambayo yaliachiwa mpaka tumefika hapa kwenu Nsimbo. Hekari zile nilizozisema 55,000 zinaanzia kule, hapana, Stalike kule, Stalike kama Stalike na Magamba pale, zinaanza kule zinakuja huku mpaka Uruwira. Kwa sasa hakuna zoezi la kumega tena hifadhi. Hekari zilizomegwa ni nyingi, hekari 55,000 kwa wakati mmoja ni nyingi. Hizi hizi tunabanana humu humu, kwa sababu tunaendelea kuzaliana, tunaongezeka, ardhi haiongezeki. Kwa hiyo kwenye hizi hekari lazima kuwe na maeneo ya kilimo, kuwe na maeneo ya mifugo. Kwanza wakulima na wafugaji tunaoishi huku ni ndugu. Hapo vipi kwanza? Pigeni makofi mengi kama mmenielewa. Hii mipaka ikishawekwa ni kazi yetu sisi wote kulinda asiingie mtu hifadhini kufanya shughuli nyingine nje na shughuli iliyokusudia ya uhifadhi. Zaidi ya hapo, atakayeingia atachukuliwa sheria, tena sheria kali. Yaani atachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria kali. Ukilima utakuta mazao yamefekwa, amna msalia mtume hapo, kwa sababu eneo lisharudi ni kubwa la kutosha.
Naitwa Ephraim Adolf Wambulu, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Igongwe. Mimi niseme tu kwa kijiji changu cha Igongwe tunawashukuru watu wa TFS kwa kipande walichokuwa wametuongezea, na sasa wananchi wetu wamegawiwa mashamba pale kupitia amri halali ya mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa. Wananchi wanaendelea kujidai na kulima na kupata mafanikio mazuri kwenye eneo lile.